Haombi dua. Anaweza kamaliza miaka 10 hajasalia Mtume Muhammad. Alafu ukimuuliza wewe dini yako gani? Islamu. Jina lako nani? Muhammad bin Abdallah. Wewe Muhammad bin Abdallah, maana mtume wetu Muhammad bin Abdullah. Wewe jina lako Muhammad bin Abdallah. Miaka 10 hujamsalia Muhammad bin Abdullah. Wewe Muhammad bin Abdallah gani wewe? Balaa tupu wako. Na Mtume salamu alijua kuwa hili tutalifanyia uvivu sisi la kumsalia yeye. Ndio maana akaliweka kwenye tahiyatu, akaliweka kwenye dua. Sasa kama usali, uombi dua, unamsalia mtume wapi? Unasubiri maulidi useme sallallahu alaihi, si kama unakwenda na mwaka mara moja. Na kama ndo unasema maulidi bid'a na kusali ndo usali na mtume umsalii, au unasema kule maulidini asaliwe mtume, watu wanacheza tu wanakata viuno, haya ndo mawazo yako sawa. Sasa unamsalia wapi basi wewe mtume? Tutafutie eneo la kumsalia mtume. Si hatugombani katika haya, kila mmoja anajenga hoja yake, lakini kumsalia mtume ni hoja yetu sote. Kuwa kuna maulidi, hakuna maulidi, bidaa si bidaa, hii ni mijadala ipo na kila mmoja ataamini hoja yake, jambo zuri, si vibaya. Lakini swala kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni ajenda yetu sote Waislamu. Unamsalia wapi wewe? Haya basi, akamwambia faqala ma shita, akamwambia unatazwa kama mara 10,000 mara ngapi, kila wakati, kila unapokumbuka. Ni sehemu ya tasbihi. Kumsalia mtume ni sehemu ya nini? Ya tasbihi. Wako watu walikuwa zamani baada ya sala alfajiri huwa wanamsalia mtume kwa pamoja na kwa sauti muda mrefu. Imepungua sana, ile imebakia baadhi ya misikiti tu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli. Kuna msikiti mmoja tu hapa nimewahi kusikia sikia bado wanaendelea na hiyo baada ya sala alfajiri, na wengine hutia kwa bomba sa ikawa kama vile kama hamtaki ndo tunafanya. Wengine mpaka leo wanazunguka, si wanafanyaje mpaka jua linachomoza. Lakini hatukatai jambo la kumsalia mtume lipo. Tunatumia namna gani, tunafanya vipi? Hayo ni mambo ambayo tunaweza tukatofautiana. Lakini je, wewe uliokuwa huyataki yote hayo, ulikaa kitako lini ukamsalia mtume sallam angalau mara 100, angalau mara 50, angalau basi mara 25, haya mara 10, haya mara 5, haya mara 3, mara 1 peke yake tu? Inakuwa tatizo. Labda akwambie mganga kwamba mambo yako yanakaa vibaya, msalie mtume mara 10,000. Utamsalia na pengine utafanya karamu na kuwaita watu, jamani tumsalie mtume mara 10,000. Tunaambiwa mambo yatanyooka, pengine nitatangazwa kwa waziri, pengine hivi, pengine hivi, pengine mtakubaliwa posa yangu, pengine binti yangu kavunda haolewi, atapata mume. Ukiambiwa hivyo utakuwa haraka unamsalia mtume. Lakini kwa wewe mwenyewe tu na akili yako hivi uamue tu kwa mapenzi yako, mimi nampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalbi yahinu ila Muhammad, hubu nabii, kupeleke tu moja kwa moja umsalie mtume hivi. Wachache sana wenye kwenda huko, lakini bado anauliza sahaba na dunia wakati ule ilikuwa ina watu wengi sana wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hivyo na yeye hakuwekwa katika kundi la wasomi ili aweze kukamata lile kundi la wale walio wengi. Lakini pamoja na hayo alikuwa na hikma kubwa ya kuweza kufundisha. Hapa Mtume sallam anafundisha kwenye mchanga, anachora kwenye ardhi. Na nyewe wengine mmepitia ualimu na wengine mmesoma vizuri skuli, hasa za vijijini zile shule. Kuna wakati watoto wanachora kwenye mchanga, anaambiwa achore yai, sijui achore zero, duara, sijui achore nyoka. Mnaona wanachoreshwa choreshwa tu mistari mistari, lakini ndio wanaanza kufundishwa namna ya kuandika na namna ya kufanyaje ya kusoma katika kiwango chao kule chini. Huanzi tu na karatasi na penseli au karatasi na kalamu au ubao na nini na chaki. Kwa hivyo Mtume salama hapa alichora mistari. Wacha tuone kutoka kwa Ibn Mas'udi radhiallahu anhu amesema alichora Mtume sallam mstari tena mraba, khatta nabii sallam khattan murabba, alichora mistari ya mraba. Mraba ni pembe nne, square kwa wale waliozoea kutumia neno la Kiingereza square, kwa Kiarabu murabba, kwa Kiswahili mraba. Mswahili amekuwa hana lake hapa, labda aseme pembe nne, maana ni ile triangle ambayo ni pembe tatu, muthallath kwa Kiarabu.
Na kuna hii murabba ambayo ni pembe nne, alafu kuna ile rectangle ambayo kwa Kiarabu inaitwa mustatil na Waswahili wanaita mustatili, wamelichukua hapo hapo kwenye mustatil. Alafu kuna sakal ambalo Waarabu wanaita daira na Waswahili wanasema duara. Tuko hapo hapo. Ndio siku moja kutana na mtu mmoja yuko chuo kikuu anajifanya profesa wa Kiswahili, akasema nina ajenda ya kuhakikisha Kiarabu kinatoka kwenye Kiswahili. Nikamwambia umekuja na ajenda ya kipumbavu na uprofesa wako wote, huwezi kukitoa Kiarabu ndani ya Kiswahili. Kasa Kiarabu kimechangia katika kutengeneza hiyo lugha ya Kiswahili. Sasa kama hapa ukisema pembe nne ndio huo mraba, duara ndio daira, labda hiyo pembe tatu ndio peke yake muthallath ambayo ni rectangle. Kwa wale wanaoandika herizi katika vitabu vya uganga wanayajua zaidi haya. Mkiona herizi nyingi sana mkiziona zifunueni, mtaona ndani yake ama kuna daira, nisfu daira, kuna muthallath, kuna murabba, kuna mustatil, na zote hizo zimo katika mambo yao ya manazil huko. Sikusudii kufundisha fani hiyo, ingawa naijua kwa kiasi fulani. Tumefahamiana? Haitakiwi kufanyiwa kazi, inatakiwa kuepukwa.